Kitu ingine watu wanaongelea mambo ya Matiang'i. In fact, hata baba yeye mwenyewe wakati tulikuwa kwa kampeni zile za 2022 alisema Matiang'i ni mtu mzuri, Matiang'i ni mtu mwenye anastahili kuwa president Kenya in future. Imefika penye Matiang'i anataka kuwa president, ama ndugu zetu Wajaluo ndio wanamkata miguu. Sisi Wakisii wenye tumekuwa tukisupport Raila Odinga, ama ndugu zetu Wajaluo ndio wanamkata miguu saizi. Of course Matiang'i ako na weakness. Even Raila Odinga ako na weakness. Anapatiwa uongozi anaacha. Kila mtu ako na weakness. Lakini kama yeye ameamua anataka kukomboa nchi yetu ya Kenya, sisi tumewasupport nyinyi Wajaluo. From 2007 we have been voting for Raila Odinga. I started voting for Raila Odinga 2013 hadi saizi. Lakini wakati sisi tunasema tunataka Matiang'i, tunaambiwa Wakisii wako na kura mbili. Nataka kuambia Wakenya hivi. Hii Kenya mwenye anaweza komboa, unaona huyu Matiang'i mwenye anapigwa vita saizi, huyu Matiang'i huyu. Mumuangalie tu vizuri. Mumuangalie huyu Matiang'i, mumuangalie vizuri. Naongea hapa Jacaranda. Huyu Matiang'i mwenye anapigwa vita saizi anajua vile walipita 2013. And the mtu mwenye alicontribute nani kupita uongozi wa nani Uhuru Kenyatta kupita ni Matiang'i.
Matiang'i.
Huyu Matiang'i mwenye mnaangalia hivi mnatusi saizi eti Mr. Ibu eti ako na kichwa kubwa. Huyo kichwa kubwa ndio tunataka.
Hiyo kichwa ndio kuna akili.
Huyo mana MP huyu, kuna ng'ombe nyingine inaitwa MP wa penye Moses Kuria alikuwa MP ni wapi? Gatundu.
Katuni.
Kuna hiyo MP alikuwa amepost kwa Facebook akisema eti Matiang'i ni nguruwe. Hiyo nguruwe ndio tunataka bwana. Hiyo nguruwe ndio tunataka. We have been supporting you guys. Wakati tunataka mtu support ndio mnataka kutufinya. Hatujai kataa Wajaluo wasiongoze, lakini imefika mahali na sisi wa Kisii tunataka uongozi, hata kama tuko na kura mbili.
Beki
Hizo huo ndio uongozi tunataka. The only kukomboa nchi yetu ya Kenya ni kutoa mtu mwenye anaitwa Mr. William Ruto kwa uongozi. Na kutoa Mr. William Ruto kwa uongozi lazima tukuje pamoja, watu wa opposition wakuje pamoja, waungane.
Matiang'i
Omoshi, hii kitu tunachukua Nyanza.
Inawezekana. Yuko na Matiang'i.
Hii kitu tunachukua Nyanza.
Kabisa.
Na ningeomba Omoshi ikifika 2027, hata kama tuko na difference yetu, ukiamka Omoshi asubuhi, Omoshi wana ukiamka asubuhi, uende tu upigie Matiang'i kura.
Kura yake.
Saa hizi wacha tu tupige siasa yetu. Lakini ikifika 2017, 2027, tuamke tu tupigie Matiang'i kura.
Matiang'i ananyorosha hii.
Bwana Vidal.
Huyu ndiye atafanya Kenya yetu iende mbele.
And Ruto ok anyal gone kura bwana. Ruto.
Kama Wakikuyu nyinyi mmeamua kutupatia uongozi, sisi ni nani tukatae?
Ah, ok anyal bwana. Labda we
Watu wanasema eti Wakikuyu hawezi wakasupport mtu akue president.
Ruto moyanyo baba ni mganga, mchawi. Ariwra go e mesa achiel.
Walisupport Uhuru Kenyatta akakuwa president.
Ah, ok anyal bwana.
Wakasupport Mkare akakuwa president. Na wameamua kujitoa kwa Mkare, wameamua kuingia kwa Mkisii.
Ai. Ruto.
Nani amewaambia Wakikuyu wataamua kubagain kura zao?
The old people. Ok anyal. Mano chieng' anindo bwana. Ok anyal gone Ruto an bwana.
So hii madharau yenye mnatusi Matiang'i, enda muache bwana.
Ah.
Hii madharau ndogo ndogo. Hatujai tusi mtu wenu. Enda muachane kabisa. Let's have respect. Tuheshimu Fred Matiang'i. Ni mtu mwenye amefanya kazi Kenya hii. Ukiangalia saizi tunaangalianga TV za digital because of Fred Matiang'i. Education, exam, for the first time exam inatolewa in one week. Exam inatoka bila kuwa rigged because of Fred Matiang'i. Alafu watu wanakuja hapa wanaanza kumtusi eti ni Mr. Ibu, ni mtu huyo mtu mwenye mnatusi ndo tunataka akuwe president kati hapo.
Ati Matiang'i.